Yes, tunaendelea na mjadala wetu au interview kwa watu mbalimbali. Na hawa hapa ambao unaona hapa mbele yangu au mbele yako ni wahusika kabisa wa tamasha siku ya leo, ni wana praise ambao wanahusika na timu hii. Utajitambulisha jina lako na utajitambulisha kama nani kwenye timu. Amen. Majina yako pia na utataja nafasi yako ambao unahusika kwenye timu yenu. Jitambulishe majina yako pia na uweze kuwaambia wale wapenzi wanaotazama kwa wakati huu ni kitu gani ambacho wamekikosa na unawakaribisha kwa wakati mwingine katika namna ipi waweze kufika au kuhudhuria katika tamasha.
Okay, naitwa Lydia Jafet Pauleni Sanga, ni mwanatimu wa GGSU, pia ni kama mwalimu msaidizi.
Mwalimu msaidizi.
Yes.
Okay. Wakaribishe basi wakati mwingine tena, maana kuna watu wamekosa, wanatamani kujua kilichoendelea hapa. Hebu wape shuhuda kwa kile ambacho kimeendelea hapa na unawakaribisha katika namna ipi katika wakati mwingine.
Siku ya leo kweli tulikupo vizuri, na ambaye umekosa kikweli umekosa kitu cha muhimu sana.
Amen.
Maana tumemuona Mungu, tumeona waimbaji mbalimbali wametoka sehemu mbalimbali. Mfano tukopo na kaka Foster ametoka huko Mang'ura.
Nashukuru sana.
Yes, pamoja na dada Masa akatuimbia vile namna ya kuona mwaka kufurahia, na GGSU pia wamehudumu vizuri. Kwa hiyo uliyekosa kikweli umekosa mambo mazuri, na kukaribisha wakati mwingine usiweze kukosa.
Asante sana. Nashukuru sana kwa maneno mazuri. Tunaendelea na dada yetu hapa. Waambie wanaotutazama ni kitu gani ambacho wamekikosa siku ya leo hapa. Jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Rema Jafet Pauleni Sanga, ni mkazi wa Mgeta, lakini pia napenda kukwambia wewe ambaye umekosa usipange kosa siku nyingine, kwani leo tumemwona Mungu akituhudumia mahali hapa. Pia mimi ni miongoni mwa wana praise. Okay, tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa katikati yetu. Pia tunakukaribisha wewe kwa siku nyingine na Mungu akubariki.
Amina. Asante sana. Wako wengi na tutahitimisha na mwenyekiti wa timu. Wako wengi sana. Niweza kuzungumza na katibu wa timu, lakini nitaweza kuwaita pamoja na wote kwa pamoja wataweza kuongea neno kwa pamoja. Amen. Asante sana.